Amen. Bwana Yesu asifiwe. You guys today, probably we gave you a lot of food. You are just so tired. Are you thinking of going back home? No? Well. I really want to thank God for this time. I want to just introduce Pastor Nduye. He did a great job making and visiting most of you. Where is Pastor Eliud Nduye? I just want him to wave. He's at the back there? Okay. I believe most of the campuses know Pastor Nduye. Thank you, Pastor Nduye, for all that you're doing. He is one of our associate pastors here. Thank you so very much, Dr. Sokile, for that wonderful introduction. And thank you, Kimambo, for doing great things and making this possible. I want to take this opportunity also to thank all the guest speakers. Thank you, my brother Joel, and all the church elders and everybody who in one way or the other made this event a success. And I want to invite every one of you, welcome into the house of the Lord. Karibuni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. There are so many people, if I start acknowledging, I'll finish my 30 minutes that I've been given. So please allow me not to acknowledge so many people that at least I speak a little bit of what I have prepared myself. And I am so glad that most of the things that I prepared myself has already been discussed in details. And that is a blessing. To me, that is a confirmation that God wanted us to know what He has in His heart. Every time young people like you get together, deep in my heart, I know that God wants to do something which is so big. And if you look, the enemy and the devil has been fighting this event not to take place. If it is not at the corporate level, at your personal level. Lazima tu uliona kuna vitu vinakutaka uwe somewhere else, because the enemy knows once you're here, something is going to happen. It is destiny changing event. Bwana Yesu asifiwe. Now, my topic today is very simple but very big, and I will try to just cruise through. I really felt that we needed some more time to pray together when young people get together and pray for the cause. I believe God in heaven stoops down and something happens. And if you allow me, at the end of my talk, I will want to pray with you. And I believe there are destinies amongst us here. One time I say, I see in those seven mountains, I can see millionaires here. I can see presidents of this country coming from this group. We can see professors coming from this group. We can see people who are going to transform not only this nation, but to transform the world, being right now molded in this auditorium. I believe God with all my heart. So many Davids, so many giant killers are right now in the making in this auditorium. Few years from now, 15 years, 10 years, You will be reminding us of this giant killer, and you will say, God spoke to me in that particular meeting that I needed to take up the giant, facing the giant and killing the giant because of that giant killer event, because you obeyed God to be here. So, fasten your seatbelt. Get ready. Listen to what God is speaking with your heart. Listen very carefully, because as my brother Nanauka said, God is looking for somebody. And who is that somebody? That somebody is you. And we will have time with you. We will never let you go back home without praying with you, without making big commitments and dedications. And one of the things that I will want you to do is to tell God, God, after I have killed that giant, I will not forget you. After they've started singing songs about Saul killing his thousands and David killing his 10,000s, you won't have your head so big and you forgot where God took you as a village boy or as a village girl. I want you to start making those kinds of commitments in your heart, saying, God, if you raise me, God, if you use me, God, if you put me at the point of influence, I will never forget you. I want to tell you a story if you allow me to. Do you? Nataka nisimulie hadithi. Mnaniruhusu? Nilikuwa nasafiri jamani mwenzenu, nikawa sina kazi, sina hela, sina chakula. Nikaenda nchi za watu, nilikuwa niko Zimbabwe. In Harare, Zimbabwe, somebody gave me a place to stay. Kwa hivyo nikawa ninakaa kwenye servants quarter. Nimeenda University of Zimbabwe, walikuwa wanatafuta lecturer, wakaniambia nimechelewa for 2 weeks. Kwa hivyo ile kazi haikuwepo. Nikaenda kwenye hospitali pale, nikazunguka Harare yote kwa mguu natafuta kazi. Kote nikakosa. Siku hiyo nikawa nimekaa kwenye ile servants quarter, nimechoka. Halafu nikalia sana, nikamwambia Mungu, wewe ulisema ya kwamba tumshike sana huyu elimu, na mimi nimesoma kwa standard za kidunia, nimesoma mwenzenu jamani, na degree, tena sio degree tu ya udaktari. Halafu sikuishia hapo, na nyingine tena nikaiongeza. Kwa hivyo nikawa namwambia Mungu, sasa hii shule yote umenisomesha Mungu, hii shule ya nini? So when I was in that kind of agony, crying and talking with God in the servants' quarter, nikimwangalia yule aliyenikaribisha, anashindwa tu kuniambia sasa Shalua, inabidi uondoke. Anashindwa kuniambia, ananiambia mtumishi wa Mungu, wewe endelea tu kutafuta tafuta, kazi itatokea tu, usiwe na wasiwasi. Lakini siku hiyo it was a night time and I was wrestling with God in prayer and in tears. Somebody asked a question back there. He thought that in our days it was easy. I want to tell you, my brothers and sisters, it was not easy. When you see people standing here, we went to school, my brother, with no shoes. And it is not just a phrase. It is a truth. And it is of a fact. Nikikwambia zaidi kuhusu maisha yangu utakimbia.
Unajua viraka wewe, viraka unavijua? Yaani ile kaptura ya shuleni ilitoboka. Ilivyopasuka nikaweka kiraka, alafu na kile kiraka na chenyewe kikatoboka. Na mpaka leo nakumbuka msichana mmoja tulikuwa tunasoma naye, naomba kina mama mtanisamehe. Yule dada mpaka leo kile kitu kilikuwa kinaniumiza, lakini namshukuru Mungu kilipona. Akasema, Shalua, Shalua ana tako jeupe. Kwa sababu kaptura ya kuendea shule ilikuwa imefanya nini jamani? Imechanika. You talk of poverty. You talk of hard times. We know what is to go to school on foot and you walk for 7 or 8 kilometers. Giant killers are trained in the wilderness. Naomba nimalizie kahadisi kangu. Sasa mpiga kamera naomba nikutume. Naomba hicho kitambaa cha jasho. Manake I'm sweating now and I'm excited. Are you excited with me? Are you guys excited? Mpiga, let me give you the jacket too. Thank you. Wewe ustahili. Amen. Sasa jamani, when I was there and I was praying and crying to God, this is what God told me, and I will never forget. He took me to the book of Deuteronomy. I believe it is chapter 8. And if I'm not mistaken, it is verse 18 or 17, somewhere there. And this is what he says. After you have eaten the food, after God has taken you to the promised land, when God had answered your prayer, when you have eaten and you are satisfied, God says, you shall not forget who took you there. Kwa hivyo ule mstari nikausoma, nikauunderline tena, nikaupigia ile maka, nikausoma. Mungu akaniambia, nikisha kufikisha huko ambako ndoto yako iko, when you have already killed that giant, when you have become a president of this United States of Tanzania, when God has elevated you and all the media is talking about you, and when everybody is bowing down at you, will you remember God? Will you remember where God took you? Will you remember the stone by which you were hewed? Many people, like it has been said, when God elevates you just a little bit, we start seeing how your character and your attitude changes. Ndio tatizo kubwa ambalo tunalo sasa hivi. Mungu anashindwa kutuinua. Mungu anashindwa, anaogopa kutuinua, maana akituinua kidogo tu inakuwa disaster. Yaani mtu akifanikiwa kidogo tu. Kulikuwa na kijana mmoja, tunaomba nisiseme majina sasa, yaani Mungu alimuinua tu kidogo akawa CEO hapa Tanzania. Yaani hata ukiongea naye anavyokuangalia, yaani kama vile anakufanyia favor. Yaani nikaanza kuuliza, huyu ameokoka huyu? Wakasema ameokoka na anampenda Yesu. Nikasema sasa, yani kidogo tu hivi jamani, kidogo. Je, Mungu akikuweka kwenye position ambayo anataka kukuweka, will you be able to handle the success? This is what is said of us Christians. They say it is easy for a Christian to handle trials and temptations and adversity.
Why? Because they know what to do. They run unto the altars. Wanamkimbilia Mungu, wanamlilia Mungu wakiwa na shida. Wakristo wapendwa, tunamkimbilia Mungu. Sasa tatizo letu Wakristo ni Mungu akifanya nini? Akishatubariki. Yaani ndoto zako zikianza kutimia 1%, 1%, Mungu akishajibu maombi, Mungu akikufikisha ulikokuwa unaomba, all of a sudden they say the most difficult thing for a Christian is to handle success with God. That's the most big problem we have. The problem is not killing the giant. The problem is the giant is down. Now to handle the success. How are you going to handle a success? When do you prepare yourself to handle the success? And you know what God did to David? He took him to the wilderness. Akampeleka huko, akaanza kukimbizwa, akaanza kuwindwa kama mbweha. That was a school of God to help David to handle the success. Kwa hivyo, I want you to start promising God. God says he doesn't have a problem making you a giant killer. He does not have a problem answering your prayer. He doesn't have a problem making your dreams come true. He has a problem with you. After he has done that, what and who are you going to become? And that is a challenge I want to give to each one of us. Each one of us. I have only 20 minutes remaining. That was an introduction. Most of the giants that I had here, my brother already went through them, and I'm glad. But there is one thing of the challenges of 21st century. I feel like I need to talk about it. And Brother Dennis in the morning talked a little bit about that. And let me talk about that and we shall go into prayer. And that is the giant of globalization. Let me tell you, my brothers and sisters, the world is flat again. It is flat, not in a geographical manner, but now with interconnectivity, with internet, with the technology, with everything which is advancing at a very fast pace. You are sitting here, you are listening to me, and I want to repeat what Dennis said in the morning, and I've been telling students every time. You're no longer going to be competing with a person who is sitting next to you in the global market and in the global platform. You're going to be competing with the world. Every position which God is going to open up, you're not the only one who is going to be aspiring to take that space. There will be everybody from all over the world, a student in China, a student in Australia, somebody else in Asia, behind their screen. They are all competing for the same resources you're competing for.
And it reminds me of this principle pale Yesu alipoenda kwenye kile kisima kilikuwa ni cha Siloam. Was it the well of Siloam? Biblia inasema malaika alikuwa anashuka, anafanya nini? Anatibua maji. Akishayatibua maji, yoyote ambaye angeingia wa, tell me, atakayeingia wa. Now there are certain problems which God wants to solve. Na tumeshaambiwa hizo 7. I normally have 10 global crises ambazo if you plug yourself into solving one problem, you will never go home hungry. There are 10 of them. Na mshukuru Mungu sina muda ili upende kunisikiliza. Now, when God solves global problems, our brother told us he is looking for a person. Mungu anatafuta nini? Mtu. Ingekuwa Facebook ni ya Mtanzania, halafu huyo Mtanzania awe ni mpendwa, unajua shida ambayo tungekuwa nayo? Huyu bwana ambaye yeye ndio owner wa Facebook angekuwa anasali somewhere hapa Dar es Salaam, kwanza tu kwenda kumshika mkono kumsalimia ingekuwa nini? Shida. Halafu ile Facebook ingekuwa wewe ukihubiri kitu halafu yeye hakipendi, angefanya nini? Angekuwa anakizima, anakuzimia, unakuta akaunti yako imefanya nini? Imezimwa. Sasa Mungu ni kwamba anapotaka kusolve problems, anachoangalia ni nani yuko amekaa mkao wa kimungu kuweza kufanya nini? Kusolve the problem. Because God answers not only your personal prayer. God not only answers family prayers. God not only answers national prayer. But I want now to declare that God also answers global prayers. And when God answers global prayer, he looks for somebody who has that mindset to be able to handle that global problem and bring the global solution. And when you are bringing a global solution, not only that you are blessed, you become a blessing, and the families of the earth are going to be blessed through you. Sasa tatizo letu ni kwamba sisi tumekaa mkao ambao uko so local. I want to challenge the Tanzania students. Do not be so local. When things mnalalamika hapa sasa hivi hakuna employment, hakuna employment, hakuna employment. Let me tell you bad news. In my company in United States of America, I have more than 15 positions which have been open for 2 years. They have not yet been filled. Every company right now in United States is looking for people. Kwa sababu through corona watu walibaki ndani kwa miaka mingapi? Miwili. Kwa hivyo makampuni yote sasa hivi Marekani yanasuffer, hakuna wafanyakazi, hakuna watu. Kila mtaa ukipita Marekani vibao vinasema tunaajiri, tunaajiri, tunaajiri. Mtoto wangu ameshabadilisha kazi kama mara 5. Anaenda kwenye hii kazi anasema, ah, baba, hii kazi mimi naacha. Kwa nini? Hawalipi vizuri. Anaondoka kesho, anaenda kwingi, anaenda siku hii moja anapata kazi. Vibao viko kila mahali. Everywhere. Where are Tanzanians? Sasa, thank you my brother for bringing what you said. We look at the problem. We have never trained our minds To critically think for solutions. So we parade problems rather than thinking possibility thinking, critical thinking. Kwa hivyo tatizo tulilonalo ni sisi tu hapa Tanzania, na kwa sababu tuko very local. Ukimwambia university student, "I want you guys to start practicing speaking in English huko kwenye fellowship zenu," unajua mnasemaje? "Nikiomba Kiingereza upako unaondoka. Mungu ujue nikiomba nikibreki Kiingereza nikiwa naomba Mungu hasikii." Ndio unachokisema. Now how are you going to be a national transformer, a global person, kama hata tu yani ile confidence ya kuongea huna na hutaki kujifunza? Kama Mungu wako mwenyewe unashindwa kuongea naye, kwani watoto wote tunafanya, sisi tunawafundisha lugha zetu jamani. Mimi watoto wangu hawajui vizuri Kiswahili, lakini unajua nini? Wakitaka kuniomba hela, huwa wanakuja wanaongea Kiswahili. Ninacheka mpaka nakaa chini ya kiti pale, lakini they know I love to hear them speaking my language. Sasa kama watoto wetu wenyewe, we teach them the language and then we know one day it's going to help them. Now, for God to use you beyond Tanzania, let me throw this piece unto you and then we're going to pray. I want every one of us to stop thinking only of Tanzania. I want you to have a global mindset. There is so much out there in the world, people of God. Yaani uko duniani jamani, kuna vitu vingi sana. Tatizo letu sisi ni tukienda kuingia kwenye ulimwengu tunapitia the wrong doors to interact with the world. Tunaenda hivyo alivyosema mpendwa, Instagram, Facebook na hizi social media. They are not bad, but these are not the right channels to take you to the world. There is so much there in the world for you to just get access and to learn. You can get, somebody said here, I think it was Brother Rusibamaila, there is so much you can learn. Jamani, mwenzenu, I trained as a veterinarian, a veterinary doctor. Tulikuwa shule moja na huyu bwana mkubwa hapa Kimambo. Through YouTube, I learned to build computers. I learned to program stuff mpaka nikaweza kuwa consultant Marekani wa kujenga online programs kwa universities. And I could write those languages, computer languages, na kuformat, and they paid me so much. Nilijenga server mwenyewe kwa mikono yangu, nikaita the top guy wa IT aje kuifix, iliharibika. Alispend 4 days, he could not fix it, na nikamlipa. Halafu mimi nikaamua nifanye mwenyewe. It took me only 6 hours and I fixed it. And how did I learn that? I used YouTube. I built my own telephone company and I programmed these phones. Mpaka sasa hivi kwa miaka 8 hatujalipa sisi kwenye kampuni yetu na kwenye chuo chetu hatujalipa telephone bill kwa sababu we have our own telephone company and I built it myself. Mwingine atasema, "You are very talented." People who are talented, they never sleep on YouTube. Pale wanafanya hivyo, wanasoma. Geniuses go to bed. Sisi ambao ni watu wa kawaida tunashinda tunafanya nini? Tunasoma. Kwa hivyo watu wa Mungu, I want to challenge each one of us. You need to really know kwamba To become a giant killer, to become a national transformer, somebody who is going to transform your generation, you, number one, need a big God. Number two, we have already heard, we need to have a right perspective about ourselves. Nyinyi wengi mkiona wazungu hapa mnatetemeka tetemeka, mnawatetemekea. I want to demystify some of the things. Hawa watu ni watu tu kama wengine, na wengi wao ni mbumbumbu tu. Usitetemeke ukiona mzungu. Hawa ni watu nafukuza mimi kazi. Hawa ni watu ambao darasani nafukuza darasani kwa sababu wanapata sufuri kwenye mitihani yangu. Na mimi jamani ni Mnyiramba wa huko Singida huko. Wanyiramba mpo? Don't look down on yourself. Never look down on yourself. We can do more. There is a lot you students can do. Learn, don't be lazy. Do not work hard. Think outside the box. Dare to do the impossibles. Hallelujah. Yaani jaribisha mambo yasiyowezekana. Mungu akiweka kitu kwenye moyo wako, with God we can do the impossibles. God dropped the dream in my heart. Niko Marekani, halafu Mungu akaniambia nataka uanzishe chuo kikuu. Sasa nikamwambia Mungu, kama nimeshindwa Tanzania, nitaweza Marekani. Kama nimeshindwa wapi? Nyumbani kwetu, huko ugenini nitaweza. And this is what God told me. It is not you, it is me. I'm gonna use you. Kwa hivyo Mungu alivyosema hivyo, nikasema hivi, nikasema yes sir. Nikafunga mguu sawa sawa, nikasemaje? Yes sir. Kuanzia pale ndio nikajifunza kwamba God is never a respecter of a person. Many meetings nilikuwa najikuta niko kijana mdogo tena mweusi peke yangu. In one of the universities I was teaching, in the whole faculty, ilikuwa ile faculty tu moja tu, faculty moja ina walimu zaidi ya 50, and I was the only black person. And I was kind of like the youngest. Lakini Mungu alikuwa ananifundisha, it doesn't matter where you come from. It matters a lot where you are going. You need to know where you're going. It doesn't matter where you come from. You can come from a very poor background. It doesn't matter. You can have a very bad history. It doesn't matter. You can come from wherever you are coming from. With God, you can do great things. Now, I want you to stand on your feet. And I want you to tell God of one big dream and one dream that you want God to do to you before you die. One thing. Mara nyingi tumekuwa na maombi mengi, tunamwomba Mungu vitu vingi. I want us this afternoon, yani tumwambie Mungu kitu hiki kimoja. Na unataka hicho kitu ukiandike, uandike tarehe ya leo, uandike siku ya leo, na hii siku utaikumbuka maisha yako yote. You will tell God, when you do this thing, I will never forget you. Yani tunataka sasa tuingie tuombe, na tutamwomba Mungu na Mungu atafanya.
One thing, there is enough faith in here. There is enough faith in this room. There is enough faith in this room. There is enough God in this room. The problem is people. Who is there to dream so big that when you look at your dream, you fall backwards because you are afraid of your own dream? The problem we have, we don't dream big enough. Watanzania tulionao, kila mtu anataka awe mwimbaji, kila mtu anataka awe celebrity wa kuimba. Who is dreaming to become a president of a country? Who is dreaming to become a millionaire in this country? Who is dreaming to become a senator? Who is dreaming to become the advisors to the parliament and to the executive? I mean, who is having that big dream to start a university here ambayo itakuwa na Christian values? Who is dreaming here so big, so much kwamba kanisa ama the body of Christ, when it needs things, it will go to this person. Halafu huyu mtu anaandika tu cheki ya bilioni 2. Oh, mna shida hii, chukueni hizo bilioni 2, wala hata hapigi kope tena, hata sio yeye anaye sign, ni sekretari wake ndo ana sign. Who is dreaming so big? Sio tu kukamua watu kanisani, sio tu kukamua watu kwenye mikutano huko na kuwadanganya. We want somebody who will put their feet on the ground, be so practical and to solve problems ambazo it's troubling the nation. Now, nataka sasa to move kidogo. Nataka groups of three people. Nataka groups of three people. Group yourselves in three people. Three people, and then mtashikana mikono. And I want you, three of you, to just spend 1 minute. Three people, group of three people, you can get out of the aisles. Mnaweza mkatoka tu. Yani tafuta watu watatu tu. Shikaneni mikono, watu watatu. Mtu yoyote tu, watu watatu, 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 watatu. Halafu kwa haraka haraka nataka umwambie, ambianeni a dream that you have. Nataka ndoto kubwa. God says he wants you to challenge him with a big dream, and those three people, you're going to agree with them. Mtakubaliana watu watatu, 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 watatu. Sema tu, nataka kuwa daktari, nataka kuwa daktari bingwa, yani sema lolote lile, kwa sababu Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kufanya zaidi ya tuombavyo. More than we can dream, more than we can pray, more than we can even imagine. Our God is a powerful God. Our God is able to do more immeasurably than you can imagine. Take 1 minute, start talking to each other, and then we will get into prayer. 1 minute, ambianeni tu hapo hapo, ambianeni tu hapo hapo. Tafuta mtu, tafuta mtu, usikae peke yako. Tafuta mtu. Kama huna mtu wa tatu, ingiza hata mtu wa nne. Ambianeni tu, ambianeni tu, unataka Mungu afanye nini? Usione aibu. Hao ni watu ambao mtaunganisha nao imani na mtakwenda kuomba. Wala don't fear. Tell them. Tell them what you want God to do. Just be vulnerable to them. Pour your heart to them, and we're going to pray. Okay. Now we're getting into a most important part.
It is now the part we are going to tell God. It is the point where we are going to agree. The Bible says when two or three of you agree on one thing, on one thing, when two or three of you agree on one thing. Sasa amueni hii dakika 3 tutakayoenda kuomba, mnamwombea nani? The first 3 minutes tutamwombea mtu wa kwanza. The second 3 minutes tutamwombea mtu wa pili. Halafu the third 3 minutes tutamwombea mtu wa tatu. Sasa ninaomba chaguaneni, mnaanza ndoto ya nani kuiombea na kuikubali. Chaguaneni nyinyi wenyewe and then tunaenda kumwombea. Mkiweza huyo mtu mwekeeni mikono. Mkiweza huyo mtu weka mikono yako juu ya huyo mtu. All right, mtu wa kwanza tunaenda kumwombea sasa. Ukitaka kuweka mikono yako juu ya mtu ya kwanza, mwekee mikono huyo mtu wa kwanza. Mwambie Mungu kuhusu ndoto ya huyo mtu. Father, in the name of Jesus, we now come before you with the dream of this person number one. Father, you know the dream he has. It is the dream that comes from you. It is the dream that you have dropped in his heart. It is in the name of Jesus. We want to ask you, you will make it come to pass. We pray in the mighty name of Jesus. You will move now, oh God. Breathe, oh God, your presence in this room as this young man and women pray. Oh God, I pray in the name of Jesus. You will make it come to pass. You will make it, oh God, become a reality in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Whatsoever obstacles he's going to meet, Father, I pray that you will make it, oh God, a way. You make a way where there is no way. Father, you reign even in the desert. In Jesus' mighty name, when dream killers come, Father, you shall give them strength to overcome. In Jesus' mighty name, Father God, you are a true God. Nobody can do the things which you do. Let this day be remembered forever that, Lord, you did marvelous things. That, Lord, you answered our prayers. That, Lord, you are not a favor, you are not a favoritist to God, but God, there is no shadows of favoritism in you. Oh God, visit us in the way you have never visited us before. Oh God, visit us, oh God. Move, breathe your Holy Spirit, oh God, around us. Let this be a life-changing conference, oh God. Let Giantkillers 2022 be a special Giantkillers, oh God, that it will make leaders of the nation. It will make prominent people of the nation. Let us now switch to person number two. Person number two. Person number two. Tunaombea mtu wa pili sasa. Tuendelee, tuombee mtu wa pili. Mungu wetu, tunamweka huyu mtu mikononi mwako. Bwana, mkumbuke. Bwana, wewe ndio uliyempa ndoto hii. Bwana, tunaomba ukaifanye hii ndoto itimie. Bwana, timiliza ndoto ya mtu huyu. Likarabasata o shakalabataka yandarararabo yekerebo serere pakashaya abasanda haba haba shekerebo teterebe. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, Bwana, fanya maono haya yakatimie. Baba, wewe ndio uliyempa Musa maono ya kuanzisha taifa. Wewe ndio uliyefanya maono hayo yakatimilika. Mungu wa majeshi, wewe ndio uliyempa Daudi maono na kumpaka mafuta ya kuwa mfalme. Tunaomba katika jina la Yesu ukafanye ndoto hizi Bwana Zikatimie. Bwana, wewe ndio mtimilizaji wa ndoto. Bwana, ninaomba ukaweke kitu cha tofauti ndani ya watu hawa. Father, we pray for your spirit. We pray for the spirit of possibility. Let it come to pass. Let it, oh God, become. Ukarabashatarababa. Ozalamatakarabo sakayaba. Yantarabo satarabe. Ilamamba ya baba shakarabo. Wea baba baba satalaboke. Ea papa shata. Undararabo sakayaba. Latokoporobo. Yebebebebe sanda. Yoporoba ya pashaya. Mampara para pasaka. Ola bashatalabose. Yepe yepe sakayaba. Amparaba shala. Ola la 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 basanda rabasheke. Uyeteke yeba. Ambaba paya pasaba. Andaraba. Open eyes, oh Father. Open our inner man's eyes, oh God. Help us see what you see. Give us divine eyes, oh God. Help us to see, oh God, of what you have shown us. Thank you, Jesus. Let us pray for person number 3. Let us pray now for person number 3. Put your hands on person number 3 and pour your heart to praying for that person. Mimina moyo wako, muombee huyo mtu. Mungu anaenda kusikia maombi yako. Maombi yako yana thamani sana mbele za Mungu. Mwambie Mungu huyo mtu anataka nini. Bwana Mungu wa majeshi, mwangalie mtu huyu anahitaji, anakuhitaji Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu. Bwana, angalia maono ulioweka ndani yake. Baba, angalia wito ulioweka ndani yake. Mwinue Bwana, make it come to pass. Bwana, fungua milango, mkutanishe na watu watakaomsaidia. Bwana, weka all your provision. Father, we want to ask you in the name of Jesus, in the name of Jesus, make it come to pass. Lord God, you are a powerful God. We don't have any other God who is bigger than you. We don't have any other besides you. We bring unto you, oh God, all that we need. You know, oh God, our falling, and you know, oh God, our standing. We pray, oh God, let your Holy Spirit brood over your people. Let your Holy Spirit, oh Father, show visions. Holy Spirit, show, oh God, dreams. Make dreams come to pass. Litarampara pasaka pakalaba. Rampaya papashala. These are just students, oh God. I pray that you spark in them something that is unforgettable. Father, I pray that you will start something which will never come to an end. Father, I pray that you will do something that you have never done before. This group of people, I pray that they will become national and international transformers. Father God, you are able to do mighty things. Father God, you are a great God. You are God over the universe. You are God over everything which is seen and which is not seen. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Holy Spirit, transform our lives. Holy Spirit, change the way we see things. Brood in us new commitment. Brood in us new sight. Brood in us, oh God, new disciplines. Father, transform us. You are a great God. You are an awesome God. You are God who is able. You are God, oh Father, we can tell you of what we need. We bless you, Jesus, and we thank you, Lord.
And it is in the name of Jesus we have asked and we have believed. Amen. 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 I am done. There are two more things I will want to do. I'll ask Dr. Kimambo to come in front. But before I return the mic, I want each one of us, I'm giving 1 minute, each one of us, take a pen, take a paper, write your dream, write the time, write the date. Andika tarehe ya leo, andika siku ya leo, andika kitu ulichokiombea. And I want to provide time for that. Nataka uandike ndoto yako, andika tarehe, andika na saa. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 11 na dakika 26. Andika tu ndoto yako kifupi tu. Andika, tulikuwa CCC kwenye Giant Killer 2022, nilimwomba Mungu kuwa president wa nchi. Nilimwomba Mungu kuwa profesa, nilimwomba Mungu kuwa daktari. Na nataka yani omba vitu vikubwa, usio unaomba vitu vidogo vidogo. Kama Mungu wako mdogo, unamwomba vitu vidogo. Kama Mungu wako mkubwa, unaomba vitu vikubwa. Tumeshaandika eh? Yaani hili zege lisilale jamani. Ukisema ufike nyumbani ndio utaandika, utasahau. Ile dream yote kwa urefu wake utaiandika ukiwa nyumbani. Ile kwa marefu yake na ile vision nzima kwa marefu yake utaiandika ukiwa nyumbani. Lakini kwa sasa hivi andika tu kidogo tu kwamba leo saa hii ulimwomba kitu hiki Mungu, na unampromise Mungu atakapokupa hicho kitu hutamsahau. Na hatuna tu muda tungeongea jinsi gani ya kumsahau Mungu. Unaweza kuwa umeendelea kuokoka kama kawaida, lakini umemsahau Mungu alikokutoa na kwa nini amekupa hicho kitu. Sasa before I finish, kuna kundi la watu very special I want to pray specifically, nataka niombe nao mimi binafsi. Kuna kundi la watu very very special people I want, kama huyu mtu ni wewe, na nitaomba haraka sana uje huku mbele. This is a special group of people. And if you are one of these people, nisingependa nichukue muda mrefu kukuita huku mbele. Tangu asubuhi we have been talking about transformation, being catalyst of transformation. Yaani kwa chanzo, kichochezo cha kuleta mabadiliko. Na tukaambiwa kwamba mabadiliko yanaanzia wapi jamani? Moyoni. Si ndio hivyo? Sasa ninataka kuomba na mtu ambaye anasema nataka leo moyo wangu huu, kwa sababu Mungu ameweka ndani ya moyo wangu mambo makubwa. Nataka nianze hii safari na Mungu. Nataka nianze kusudi langu pamoja na Mungu. I want to start with God. I want to put God first. I want to pray. Thank you, my brother. My brother has already come. Sasa unataka uanze na Yesu. Unasema Yesu, nataka nianze na wewe na siku ya leo Iwe ni siku ya tofauti ambayo ninakukaribisha kwenye maisha yangu. This is the day ambayo itakumbukwa mbinguni. Utaikumbuka hapa duniani na utaikumbuka huko utakakoenda mbinguni. Utakapoonana na Yesu sura kwa sura, uso kwa uso, utamwambia Yesu, asante kwa sababu ulinifia msalabani. Asante Yesu kwa sababu uliniosha dhambi zangu. Asante Yesu kwa sababu ulinipokea. Nilikuwa mwenye dhambi, sijui la kufanya, na ukanipokea hivi hivi nilivyo. Hii ndio siku sasa ya kumwambia Yesu, Yesu, nataka leo mimi na wewe tuwe personal. Sio Yesu wa wazazi tena. Sio Yesu baba yangu mimi ni mchungaji. Sio Yesu mimi nilipelekwa kanisani nikapata kipaimara. Hapana. Yesu wa leo nataka awe Yesu wa tofauti. Ni Yesu ambaye wewe mwenyewe kwa kinywa chako utasema, Yesu, nimekuja sasa na mandoto yangu makubwa na maono yangu makubwa. Ninakuja mimi na wewe, ninataka ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nikifa leo hii, wakati narudi shuleni, nikifa niende mbinguni bila maswali. Nikifa usiku wa leo nisiwe na wasiwasi, maana jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nataka leo wewe umwambie Yesu maneno hayo. Umwambie Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ninajiachilia Yesu mbele zako. Ingia, nifanye kuwa mtoto wako. Ni mimi na wewe tu leo Yesu. I want your Jesus today to be so personal that you talk to him. Your Jesus today to be so real, not the Jesus of very far in the Bible, not the Jesus of the Sunday. Yesu wa leo anatembea katikati yako hapo uliposimama. Yesu wa leo anagonga hodi kwenye moyo wako, anasema, mwanangu, ukiisikia sauti yangu, ukifungua moyo wako, nitaingia ndani yako, nitafanya makao ndani yako, nitamleta na baba yangu, wote tutakaa ndani yako, nawe utakuwa kiumbe kipya. Watakuita hapa duniani mlokole, it is okay. Walokole ndio wenye kuleta the difference. Enzi hizo Daudi, the giant killer, he was the mlokole. Daniel, he was the mlokole of their days. Joseph was the mlokole of his days. Don't be afraid. Sasa ina maana nabadilisha dini. Sasa hapana, unakutana na yule aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndo anayeingia sasa kukubadilisha. Sasa naomba weka mikono yako juu. Utanifuatisha haya maombi, halafu ukimaliza utaomba wewe. Na nataka umwambie Yesu kwamba siku ya leo ni siku ya tofauti kabisa. Itakuwa ni siku ambayo hutaisahau. Manake amefanya vitu viwili, amekuokoa na pia anakwenda kufanya ndoto yako ikamilike. Sasa utanifuatisha maombi haya, utasema, E Yesu, nimesikia neno lako. Wewe ulikuja duniani kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Nimesikia neno lako kwamba unabisha hodi katika moyo wangu, nami nimeisikia sauti yako. Ninaomba sasa, ingia ndani ya moyo wangu, ondoa yote yasiyo yako. Bwana, ninakuachia maisha yangu Ingia ndani ya moyo wangu, safisha dhambi zangu zote, nisamehe makosa yangu yote, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Asante Yesu, kuanzia leo nitatembea na wewe, sitaona aibu. Nitaambia dunia kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Amina. Amen. Amen. Sasa jamani, mmeokoka. Umefanya nini? Umeokoka sasa. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ikipigwa parapanda sasa hivi na unaondoka, unaondoka na Yesu. Don't worry anymore. Umeruka kutoka mautini, umeingia uzimani. Yule mtu aliyekuja hapa amebadilika, sasa hivi umekuwa ni kiumbe kipya, na utatembea sasa na Yesu. Utaenda huko shuleni, utawaambia classmate wako, utaambia watu wote na roommate wako, utamwambia leo nimeokoka. Na utatafuta kanisa linalofundisha wokovu, utaenda kwenye hilo kanisa na utaanza kusoma Biblia, na utaona ambavyo Mungu ataanza kukutumia. Utaona ambavyo Mungu anaanza kubadilisha maisha yako. Utaona sasa vitu vinaanza kunyoka. Your dream now is in the right path to become true. I want to give you 1 minute to pray for yourself. And I want you to tell God, nataka sasa umwambie Mungu, Mungu, nimekupa maisha yako, ninaomba sasa unisaidie, nitembee pamoja na wewe, nikue katika wokovu, nitumie kwa jinsi upendavyo. Mimi sasa ni mtumishi wako, sio mtumishi wa dhambi tena. Nakupa 1 minute. I want you now to speak with God. Mwambie Mungu kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Let us all pray.